La usabato. Sasa ndacha tena, ukianza kuongea itabidi na mimi niongee. Ehe.
Haya.
Fanya hivi Mwamkemwa, hebu kwanza habari yako?
Mzuri hata tangu jana.
Tangu jana. Uko salama, uko mzima?
Mzima kabisa.
Sasa
Mfano wa mwanadamu
Akamwona katikati ya vinara saba vya
vya taa.
Si alimuona hapo?
Naam.
Vinara saba vya taa viko patakatifu pa patakatifu ama viko patakatifu?
Patakatifu.
Mrudie asikie. Waebrania 9:2. Mrudie asikie huyo. Hapo ndio Yesu aliingia.
Mpeleke pole pole mwalimu.
Wacha nimpeleke polepole. Yesu akipaa alionekana na Yohana mahali kuna vinara saba vya taa. Hapo ni wapi? Hapo ni patakatifu mno ama hapo ni patakatifu? Patakatifu. Kwa maana hema iko na sehemu mbili. Soma Ufunuo nini? Waebrania 9:2. Rudia tena.
Inasema maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa.
Ndio. Si hapo ndio Yesu alionekana mbinguni sasa?
Naam.
Twende.
Na meza na mikate ya onyesho.
Ndio.
Ndipo palipoitwa patakatifu.
Kwa hiyo Yesu alipaa mbinguni, aliingia wapi?
Patakatifu kwanza.
Aliingia wapi?
Patakatifu mwanzo.
Na mwalimu aliingia, anasema aliingia wapi?
Patakatifu pa patakatifu.
Nyinyi hamtoshi bado. Ndio naona nasema tulete blackboard hapa tufanye hesabu ya 2300 day prophecy. Nitafanya mimi, naitwa tena, mimi najua hesabu, nimefanya engineering mathematics, nimefanya calculus, mimi niko sawa. Hesabu za Biblia nimefanya, na mimi sitabahatisha, sitabahatisha. Hata hiyo 1844 mimi nitakusimamishia kwa Biblia peke yake, na nitakuonyesha Yesu alitoka patakatifu akienda patakatifu mno. Ushahidi Danieli 7:13. Angalia ushahidi huo. Sasa usiposoma Danieli utaelewa wapi? Alafu tusimsingizie Ellen White tafadhali. Ellen White hakuwahi tangaza Yesu anakuja Oktoba 22, 1844. Hata wasabato wote walioko hapa watakushangaa. Uko na kitabu na huja kisoma. Na si mwanzilishi wa kanisa. Hiyo ni uongo. Reformation, Mwamkemwa wewe ni msomaji. Wewe ni msomi. Reformation inaanza na Martin Luther na inachukua period ndefu. 1844 wale waliokusanyika akiwemo Ellen White waligundua ibada ya Sabato na wakagundua Yesu ameingia patakatifu mno, na wakatengeneza organization inaitwa Seventh Day Adventist Church. Si kwamba ndio mwanzilishi wa ibada ya Sabato. Sabato ilianzishwa Eden na Mungu. Ni vile mpiga Kristo alipoteza hapo katikati. Na wewe ufundishi Ufunuo 17, wewe uko kwa Sunday. Unaona, sasa huwezi jua hiyo. Maana mpiga Kristo alipoondoa Sabato akaleta Sunday, Mungu angeinua watu warejeshe ibada ya Mungu. Ndio unaona, soma nikuonyeshe kitu kingine.
Inasema 7:13 kitabu cha Danieli.
Danieli.
Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu.
Nini? Ehe. Anzie huko mzee wa siku. Sio anasema ati Yesu aliingia direct. Soma usikie Danieli uliona nini? Anzie 9.
9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Twende. Na Amen. Alafu
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
kisha kama Kwanza anaona Mungu Baba ameketi. Haya, 13.
13 inasema,
Swali lako hilo, soma usikie.
nikaona katika njozi ya usiku, natazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni akimkaribia huyo mzee wa siku.
Baada ya Baba kuketi, nini? Yesu na Mpe maiki. Alimkaribia akiwa ametoka wapi?
Sasa unaniuliza tena mimi?
Si mimi hivi hivi
Ukitaka nikujibu, sikiliza, ukitaka nikujibu utulie na mimi nitoe maelezo alafu niweze kujibu hili.
Basi basi hiyo sikuwe mada mara moja.
Sio mada. Kama nataka kuuliza uliza.
Wacha nipatie, subiri, wacha nipatie mwalimu atangaze mada ya kesho kwa uwanja. Tukuje na blackboard, si ndio? Tangaza.
Mwamkemwa, hii mada mtamaliza leo.
Baba.
Naijua hii na imechimba, imezama chini. Nafikiri hapa tushapiga mada ya Sabato, tumeshapiga mada ya uungu na leo tutaenda kuimalizia kule. Hii iwe katika msingi wa mada endelevu. Tuko pamoja?
Lakini
Hapa tutachanganya watu, ni mambo ya ndani.
tutachanganya watu eh?
Namaanisha hivi, haya mambo nayasema sijui information sijui nini, yatakiwa yeye na muda wake ielezewe vizuri kwa ufasaha.
Yeah.
Tuko pamoja eh?
Lakini wewe ulimpa huyo afundishe, alafu mkasema tukaribishe maswali.
Ndio, sasa hapa
Umegundua kwamba kumbe sio la kufundisha tu, linatakiwa watu wachimbe, maana kila anachofundisha yeye ameridhika nacho yeye, lakini kuna wengine pia wanasikiliza.
kwanza swali lilikuwa hivi, tulia kidogo. Swali lako lilikuwa namna hii, ilikuwa ni ile 1844 kwamba Ellen White alisema Yesu anakuja, si ndio?
Asante, natulia. Ndiyo nimesema katika usabato, alafu baadaye tukaja kwenye patakatifu pa patakatifu.
Tulia kidogo. Nisikize kidogo.
Mimi nimekuelewa ulivyosema.
Akakujibu swali si Ellen White bali ni William Miller.
Nimekuelewa ulivyosema.
Nafikiri tushamaliza.
Masawe, nimekuelewa umesema hivi.
La msingi ni hivi, muda umefika kwenda kule nyumbani,
Hii nayo kwa sababu hapa muda umeisha, tunatakiwa tuende kwenye ukumbi.
ndio.
Inatakiwa sasa hii nayo itakuwa mada special. Mada special. Chimbuko la usabato. Sasa ndacha tena ukianza kuongea itabidi na mimi niongee. Ehe.
Haya.
Fanya hivi Mwamkemwa, hebu kwanza habari yako.
Mzuri tangu jana.
Tangu jana. Uko salama, uko mzima?
Mzima kabisa.
Sasa mazungumzo yetu inatakikana iwe na utaratibu kama vile Mungu anavyofundisha.
Kweli kabisa.
Yaani zamu kwa zamu, ili watu waweze kufahamu ni kitu gani kinaendelea.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa kwanza wewe ulisema Wasabato wanafundisha Ellen White.
Sasa tena Ndacha, tumeambiwa muda umeisha.
Kidogo tu. Si hivyo.
Unisikilize.
Sikiliza.
Tumeambiwa muda umeisha.
Sijaka.